Kwenye michezo mitatu, mabao ya kufunga 9, clean sheet 3. Hii inatoa tafsiri ya msimu gani kwa Simba SC msimu?
Hii tafsiri kwa timu ambazo zinashiriki kwenye ligi ya NBC, mnyama ana jambo lake mwaka huu. Mnyama anahitaji kuwa bingwa mwaka huu. Sasa hizi ni salamu. Watu ambao tunakutana nao wakae tayari, wajiandae kuona namna ambavyo mipango ya Simba inakwenda kufanyaje, inakwenda kutimia. Tuna pointi 9, tunatoka zetu hapa tunaelekea Dodoma inshallah. Kwa umoja uliokuwepo, support tunakwenda kutoka kwa wachezaji wetu, spirit ya upambanaji, pia tunakwenda kuchukua pointi 3 hapa Dodoma. Tuliposema ubaya ubwela, si neno tu ambalo tuliamua kulitumia kwa sababu watu wafurahi katika masikio yao. Ni neno ambalo linaendana kwa vitendo, vitendo vinaonekana, lakini mwisho wa siku Simba anakwenda kuwa bingwa wa NBC.
Sawa sawa. Mara baada ya Dodoma ni mtani, unasema ni kama vile mnatuma ujumbe. Mtani, ujumbe gani ufikie mara baada ya kipigo hichi kwa Azam FC?
Ujumbe sio mtani. Nimesema kila timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC, unapotakiwa kuwa bingwa, maana yake kila unakutana nayo chukua nini? Uchukue point 3. Focus ikiendelea katika mechi moja, maana yake malengo mengine yatakuwa yaendi kufanyaje? Kutimia. Hatuko kwa ajili ya timu moja, tuko kwa ajili ya timu ambazo zinashiriki kwenye ligi ya NBC. Tutakwenda Dodoma tarehe 4, nafikiri ratiba tutapiga na KMC, tutaangalia nani baada ya tarehe 4 anakuja. Dhamira ya Simba, nia ya Simba kurudisha ufalme wake ambao ulipotea zaidi ya miaka 3 iliyopita. Simba ni klabu kubwa. Sisi wana Simba kushiriki katika shindano la shirikisho barani Afrika si kana kwamba labda tumeridhika. Yule msemo tu tumeupokea kwamba kuteleza sio kuanguka. Hadhi yetu Simba ni kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Target yetu kuona mwakani tunashiriki klabu bingwa barani Afrika. Tutashiriki vipi klabu bingwa? Maana yake lazima tuwe bingwa wa nchi, tutakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Waandishi wa habari msiwe na hofu. Waandishi wa habari msiwe na mashaka. Nendeni mkawaambie wana Simba na Watanzania kwa ujumla, dhamira ya Simba kuwa bingwa mwaka huu, na inshallah Simba anaendelea kuwa bingwa mwaka huu. Wako watu wanatakia mabaya, wanazungumza vitu ambavyo havistahili kuzungumzwa. Na niseme tu waandishi, na hii toeni kama ilivyo. Nendeni mkamwambie Paul Mkai wa Clown Media awe na heshima na Simba Sports. Hawezi kukaa kwenye media anawaambia Tanzania Simba anakwenda kufungwa na Azam. Ametukosea. Simba ni klabu kubwa. Lakini mimi najua na nimuombe sana bosi wa Clown awe makini. Kuna baadhi ya watu wamewaajiri kuja kuchonganyisha kati ya wasikilizaji wa Clown Media pamoja na nani? Na mashabiki wa Simba. Leo huwezi kukaa kwenye media unawaambia watu Simba anakwenda kufungwa na nani? Na Azam. Mnatukosea. Ukubwa wa Simba mmesahau.
Azam nao wamefanya investment kubwa.
Nimesema hivi, nendeni mkamwambie Paul Mkai. Si nasema mimi. Wewe unasema wewe. Wewe nenda kaposti. Nasema mimi almaarufu Kisugu Ali Omari Mikoi, ukipenda ndio nani? Mkai ametukosea. Na sio Mkai tu. Kiko kikundi cha propaganda kimetengenezwa ambako kuko kwa nini Clown Media. Tunawaambia hatuwaogopi, tutawaonyesha vidole. Wao watasema Simba inakwenda kuchukua pointi, na sisi my friends wa Simba tutawaambia kwamba mnatukosea.
Maamuzi ya mwamuzi leo umeridhika nayo?
Mimi naamini kwamba ametafsiri sheria 17 vizuri. Kama kuna mambo ambayo yalitokea kibinadamu tumemsamehe, lakini kikubwa Simba tunaangalia namna ambavyo tulichukua point 3. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua point 3.
Upande wa pili wanalalamika sana.
No comment. Haki siku zote mtu wa haki huwezi kuzungumzia batili. Nimesema no comment. Mchezaji mzuri na ndio maana akawa kwenye klabu ya Simba. Sio Ateba tu. Kila mchezaji ambaye anakuwa ndani ya Simba ujue nini? Ni mchezaji bora. Na ndio maana management ya Simba wamekwenda kumfanyaje? Wamekwenda kumsajili. Leo wewe unamzungumzia Ateba unaona mchezaji bora, si ndio? Waliopewa dhamana kutoa tunzo, nani wamempa tunzo? Mwandishi, nani kapewa tunzo?
Kipa. Kipa Kamara.
Sema Musa Kamara au sema Moses. Unapokwenda kuzungumzia Musa, nenda kasome vizuri kitabu cha Nabii Musa ni mtu wa namna gani. Musa Kamara. Kuna goalkeeper duniani alikuwa anaitwa Oliver Kahn, na mikono mingapi alikuwa? 100 eh? Sasa kwenye 100 chukua na 80 ongeza na kwa 100 na ngapi? Mwamba mechi 3 clean sheet.